Now, let's continue. I will not take much of your time. I'm already preaching. And if you can remember, we left it at a place where we were talking about the benefits of serving God. And I pray that I may finish this so that I can go to another level. And when we are serving God, I can call it kingdom employment benefits. Just like what we see in the world, there are benefits of serving God. And the last Sunday, we looked at the supernatural supplies. Amen? The supernatural supplies of God. When we are serving Him, God ensures we have our provisions. We talked about that. If you are not in our service, you can visit our website, Holygate of Heaven, either on YouTube or Facebook, and you can watch that sermon. Number two, we said when we are serving God, God ensures divine health upon us. And number three, we said that God makes us men and women of distinction. He separates us and raises us with a difference even from our kins. And that is where we stopped last Sunday. I wish to add some more. And number four, I wish to say that when we serve God, God delivers us and we are assured of deliverance and liberty. Deliverance and liberty. Tunawekwa uhuru. Tunapomtumikia Bwana, tunawekwa uhuru. Sometimes if you see me speak Kiswahili and English, it's because there are people who don't understand English, and God has given me the grace to be able to say both. Na tutasoma katika kitabu cha Exodus chapter 4 verse 23. Exodus chapter 4 verse 23. So I say to you, let my son go, that he may serve me. But if you refuse to let him go, indeed I'll kill your son, your firstborn. And you can say, let my people go and serve me. The Lord is referring to Israel. These are the words God is speaking to Prophet Moses. God is ready to kill anybody who stands against an anointed and the one who serves him. Vitu vyote ambavyo vimeinuka, mapepo ya kwenu, familiar spirits, nguvu zozote ambazo zinasimama kuzuia mtu ambaye anatumikia Bwana, Bwana yuko tayari kuvimaliza hizo vitu. He said, if he refuses to let you go, I will kill him and kill his son. That is why be careful so much when God has called you to ministry. Kuna vitu Bwana akikuita kwa huduma na ukatalie vitu fulani, utapata kwamba vile vitu ambavyo vinaweza zuia wewe kufanya kazi ya Mungu, Bwana ataviua. I'm now talking to you as a person, apart from your enemies ambao wanaweza kukuzuia. Kuna vitu pengine Mungu amekuita kwa huduma lakini unatumia excuse 1 2 3. Bwana anaweza sababisha vile vitu ambavyo unavitumia kama excuse vife ili upate nafasi ya kumtumikia. It is possible. And God can also kill anybody. Unajua kuna watu ambao ama vitu ambavyo ni visingiti katika watu kumtumikia Bwana. Kuna vitu ambavyo vinaweza simama kama vizuizi katika njia ya watu kumtumikia Mungu. Hivi vitu Bwana anaviua. Unajua wakati mwingine maadui wetu hawawezi kushindwa tu kwa maombi na kufunga. It is not just through prayer and fasting that ancestral curses are destroyed. When we serve God, kuna vitu automatically God just kills them. Why? Because that you may have an advantage and the freedom to serve him. Kuna vitu Mungu anamaliza tu kwa sababu anataka kukupa uhuru wa kumtumikia. That is why wakati mtu anasimama kabisa hata kupinga huduma, kupinga kazi ya Mungu, kuna uwezekano huyo mtu hatamaliza vizuri. Na si kama mchezo, anaweza kukufa. Na hata nyinyi mnajua kuna watu wengi ambao wamepoteza maisha kwa kucheza na mtumishi ambaye ameitwa kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Na mara mingi hata katika kanisa nimeona mambo haya. Unapata kwamba Mkristo katika kanisa fulani anaanza kupiga mchungaji katika kanisa lingine, anasema si hata mimi nina pasta wangu. Kwani ukiwa na pasta wako, mamlaka umeyapata wapi ya kupiga mchungaji mwingine? Huyu pasta wako uko na assurance kwamba maandiko yameandikwa kwamba ukiwa na mchungaji wako amekuprotect wakati unampiga mtumishi mwingine ambaye ameitwa na Mungu. Ukiwa Holygate, mchungaji wako ni Apostle Alex, unaanza kupiga watumishi wengine ati hata mimi si niko na apostle na mafuta. Mafuta yangu si ya kuzuia wewe kuwa disobedient ama kudisobey watumishi wengine wa Mungu. Because if these men of God are serving the same God in that territory, in that garden, who has given you the mandate to attack them just because you are in another church, you ought to take them as brothers and sisters, not enemies to attack. Atanifanya nini? Hata mimi na mchungaji wangu. Hayo ni maongezi ya kiburi yenye ina ujinga mingi. Na hivi tunaona Farao anaambia Musa, hata sia huyu Mungu wenu ni nani? Musa alimwambia maneno haya kwamba Farao, achilia hawa watoto waende. Hawa ni watoto wa Mungu, na Mungu anasema kwamba I have appointed them to serve me. Akikuuliza mwambie I am whom I am. Mimi ni Mungu niliye. I have been existing from the foundation of the earth. I am here today and forever. But Pharaoh did not understand. He continued to harden his heart. And slowly by slowly, did this come to pass? Je, hii ilitendeka ama haikutendeka? Ilitendeka. This was the last plague that hit Egypt until everybody cried and said, if we don't lose these guys to go, we will all be dead. Let them go. Everybody cried, including Pharaoh. His firstborn was dead. In every household, people were crying. There was a such cry in Egypt that people were weak. Wakasema, chukueni hata vile mnataka. Ng'ombe zetu zimekufa, maji yetu imeharibika, nchi yetu imekaa upweke. Yani we are totally finished. Sasa kile kimebaki ni sisi kuisha. Kwa hivyo chukueni hata dhahabu tunawapatia, ondokeni haraka iwezekanavyo. Wana wa Israeli wakasema, hey, hapa sasa mambo iko sawa. Wakachukua dhahabu na kila kitu, wakaondoka na furaha. Nobody aliwazuia. God had hit the firstborn of Pharaoh and they left. And Pharaoh still thought he can still bring them back. And you know what happened? God sank his chariots, his weapon, his war men, all of them sank with Pharaoh in the Red Sea. And the Bible says, even up to date, they have never risen. Even as I'm talking and even tomorrow, they are still under the waters. That is what the devil, God does to those people who refuse or who stand as a roadblock to a ministry. The book of 1 Samuel chapter 7 verse 3. 1 Samuel chapter 7 verse 3. The Bible says this. Then Samuel spoke to all the house of Israel, saying, if you return to the Lord with all your hearts, then put away the foreign gods and the Ashtoreth from among you, and prepare your hearts for the Lord, and serve him only, and he will deliver you from the hand of the Philistines. And he will deliver you from? And he will deliver you from what? Sisi wote katika maisha yetu tuna maadui. Na wakati mwingine, wakati tukikataa kumtumikia Bwana, na nimesema hili wakati mwingi, Bwana huondoa ulinzi wake. Na anapoondoa ulinzi, maadui wanapata nafasi ya kuingia katika territory zetu. Amen. God withdraws his protection. Mungu hatuachi. God just withdraws his protection. That is why hata ukimuita atakuja, lakini he withdraws his protection. Na wakati protection haipo, adui anaweza kuingia at will na kukuattack.
Kumbuka kwamba sote tuko na maadui ambao kila siku they are warming up to attack you. Lakini wanapokuja kukuattack wanapata kuna ulinzi umewekwa. Na ndio sababu unaamka asubuhi unalala vizuri. Kuna mtu alilala jana hakuamka. Alilala akaamka akaenda hospitali, alikuwa anasikia headache na mwili kuuma, akaambiwa ana kansa. Lakini wewe uko sawa. Kuna watu wa umri wako ambao tayari wameteseka na magonjwa, wamezikwa. Kwa nini wewe Bwana amekuhifadhi? Kwa sababu kuna ulinzi ambao Bwana amekuwekea. Wakati mwingine watu wanaenda safari, wengi wamezama, lakini wewe unaenda ukirudi, kuna ulinzi. Hata wengine pengine umekaa hapa, umehusika katika maajali, lakini hakuna kitu kibaya kilitendeka zaidi. Mungu alikuprotect. You are here. There is a protection, a wall of protection ambayo Bwana anakuwekea. Kwa hivyo unapomtumikia Mungu, he forms and he strengthens that wall. Anaensure kwamba adui hataweza kupata nafasi. Na sote tunakumbuka Ayubu, wakati shetani anaongea na Mungu, Mungu anamwambia, je, umemjaribu ama umemwona Ayubu? Shetani anamwambia, si ni kwa sababu ya ulinzi ambao umemwekea ndio sababu siwezi kumfikia. Wewe umempatia privilege. Huyu jamaa nikikuja na majeshi yangu siwezi, nimeshindwa kabisa. Jamaa amewekewa magates ngumu ngumu. Sasa Mungu akasema, basi nimeondoa kidogo, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii ina ishara kwamba ukiona maisha yako yako sawa na yanaendelea, jua kwamba Bwana amekuwekea ulinzi. Na huu ulinzi hufanya kazi vizuri sana, haswa sana kama you have taken a place to serve God. Wakati mwingine kutumikia Mungu, it is not necessary sometimes hata kukuwa na some duty kanisani. Unaweza kuwa mtu ambaye hata katika kazi yako pale, you are an administrator kazini, but the way you are serving people, people just glorify God. Are you getting the point? You are seated there kwa biashara. The way unafanya biashara yako, people see God in you. Yani somehow God just directs people to come your way, kwa sababu Mungu anajua kuna mtumishi wangu amekaa kwa ile ofisi. Wewe mwenyewe hujielewi, lakini Mungu anasema kuna mtumishi wangu ako kwa ile ofisi, nenda pale. So mtu anaondoka kwa nyumba anasema acha tu niingie kwa hiyo ofisi. Kumbe katika kuingia anakutana na mtu ambaye atakapomwelezea matatizo yake, huyu mtu atayashughulikia vizuri. Na huyu si relative wake, hamjui, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana amemweka strategically in a certain place so that he can be able to help others. Bwana Yesu asifiwe. Your services, even out there, it may not even be connected to a church, is a service to God. And once and when you do it rightly, God is glorified in you. Somebody say amen. Yes. And all of us have a chance, even in our neighborhood. Kuna kitu ambacho unaweza fanya mtu aone Mungu anayeishi. Mtu arudi kwa magoti aseme Bwana asante kwa huyo mtu. You have just played your role very well. Na unapofanya mambo kama haya, Biblia inasema kwamba nitawawekea ulinzi na maadui wenu. Nitawawekea ulinzi na Wafilisti. Na siku ambazo tunakaa Wafilisti inaweza kuwa magonjwa. Kama kuna vitu ambavyo vina terrify kizazi chetu ni magonjwa. Katika kizazi chao ilikuwa vita vya sword. Ilikuwa kila siku unasikia Wafilisti wametokea huku, Waamaleki wametokea huku, mambo kama hayo. Kwa hivyo kingdom ilikuwa inajilinda katika kuweka kuta nzito nzito na kukuwa na jeshi nzuri ambalo liko trained na linajua kupigana vita. Na pia walikuwa wana form, wana Mungu, wanaamini miungu yao. Walikuwa wanajua ushindi wao unatoka kwa Mungu, vita vyao na wanajeshi. Lakini siku zetu utapata kwamba maadui wa maisha ya kizazi chetu ni magonjwa. Kama sio cancer, HIV. Kama sio HIV ni diabetes. Kama sio diabetes, there are so many cancer, cancer of every part of the body. These things are threatening our existence. Kwa hivyo bila Mungu kutuwekea ulinzi, wapendwa, this thing can enter your territory and it can bring a lot of problems. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mbaya kama Mungu mtu kunawiri, kukua sawa, una pesa zako umeweka saving, alafu kansa inaingia. Una saving zote unatumia kwa treatment, mpaka unarudi kwa watu kuchanga. Watu wanakuchangia haitoshi. Unauza mali yako yote, unauza gari, ukidhania kwamba wakati unapeana hizo pesa utapona. Baadaye Unafariki. Si jambo nzuri. Watoto wako unawaacha kama maskini, lakini ulikuwa mtu ambaye ulikuwa na mali yako, ulikuwa na vitu vyako. Kwa hivyo maadui wakiingia huja kuiba, kuua na kuharibu. Hawaji bure tu. Wakati mwingine kuna magonjwa yanaweza ingia katika familia yako, na haya magonjwa ni uharibifu mkubwa mkubwa sana. Kuna magonjwa yanaweza shika mzee ama baba yako ama mama yako, ni uharibifu mkubwa. Ni Mungu anaweza kukusaidia. You can spend all your saving and then the person dies. You remain with nothing. You have saved this for a lifetime. So tunafaa tuamini Mungu kwamba mambo kama haya Bwana atuokoe, atuwekee ulinzi, na sio sisi peke yetu, na wapendwa wetu. Kwa maana hauwezi kuwa sawa dada yako akiwa na kansa, hauwezi kuwa sawa ndugu yako akiwa na kansa. You still spend money, you still spend your resources. So when we are praying here, we are representing different cadres of people. We are representing our families. Kwa hivyo mtu asikudharau. Una represent watu wenye hawajui kwamba wewe ndio unasababisha wanaamka asubuhi. Wewe ndio unasababisha ile ajali haikuwamaliza. Kwa sababu yako na dhabihu unatolea Mungu, wewe ndio unafanya kile kitu kilikuwa kimepangwa na wachawi hakikufaulu. Kwa maana Bwana anakumbuka dhabihu zako zinaposimama mbele ya Bwana. Mungu anasema kwa sababu ya maombi ya Abrahamu nitamwokoa Lot. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni malot katika maisha yako, hata hawakujali, wanakudharau dharau tu, ati huyu mtu wa maombi maombi. Wewe usiwaangalie, hujui kwamba wewe ndio ulinzi wa watu. Amen. Katika kitabu cha Danieli, Daniel 3:28. Nebuchadnezzar spoke saying, Blessed be the Lord God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who sent his angel and delivered his servants who trusted in him. And they have frustrated the king's word and yielded their bodies that they should not serve nor worship any god except their own God. His servants, these are his servants who trusted in him. This is an enemy giving a testimony that indeed our God is a wonder. Nebuchadnezzar is giving a testimony because he expected these people to melt. Na unajua kwamba kitendo hiki, unaposoma historia ya hiki kitendo cha Meshach, Abednego and Daniel, unajua wale askari waliowatupa kwenye moto waliungua. Unajua kuna watu wanakudharaunga, hawakuitangi mtumishi wa Mungu mpaka siku yenye utakuwa suluhisho kwa maisha yao. Wakati utakutana wana shida na unaingia kwa nyumba yao unasema, in the name of Jesus I declare this demon go, na pepo linaondoka. Unasikia mtumishi wa Mungu, kaa ukunywe chai kidogo. Walikuwa wamekudharau. Angalia vile kanapita. Kaa ukunywe chai, si kujua una nguvu. Saa hii anakuangalia with a different gaze, sio wewe tena, because you have brought the power of God at hand to this person. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, acha maadui wako waone ukuu wa Mungu wako katika jina la Yesu. Acha maadui wako waone ukuu wa Mungu wako na nguvu za Mungu wako in Jesus name. You see what Nebuchadnezzar said? You trusted in your God and he did not allow your bodies to be burned. He did not allow evil to come upon you. Kwa hivyo tunapomtumikia Mungu wapendwa, God deliver us. God delivers us from evil. God delivers us and he gives liberty, freedom over our lives. Amen. Number 5, another thing that God gives us is long life. Long life. Divine and long life. Amen. Exodus 23:25. Exodus 23:25. So you shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water, and I will take sickness away from thy midst. Go to 26. None shall suffer miscarriage or be barren in your land. And the last statement, let us read all of us. I will fulfill the number of your what? I will fulfill the number of your what? Nataka nikufunze kitu. So all of us have the number of our days. Sisi sote tuna nambari za siku zetu. I want you to learn a lesson here.
Wakati Mungu alikuleta katika dunia, ukakuwa kiumbe katika tumbo la mama yako, Mungu alikuhesabia siku zako. Mbingu zina siku zako za kuishi. Lakini je, unajua watu wangapi ambao hawafulfili hizo siku? Unajua kuna watu wangapi ambao wanakufa kabla siku zao kufika? Ni wengi sana. Wengi sana. Kuna watu kufa before their number of days. May you never be among those people. The Lord says he will fulfill the number of your days. That means vile Bwana alivyopanga tangia mwanzo kwamba utaishi siku fulani, utaishi miaka 80, utaishi siku fulani. Biblia imeweka siku kwa sababu miaka ni kazi ya mahesabu za mwanadamu. Kwa hivyo mtu kufa siku fulani, hakufangi mwaka, tunaekanga tu mwaka fulani for our records, but mtu hufa siku fulani, si ndio? Kwa hivyo Bwana ameweka siku zako kwamba zitakuwa how many million days that you live. So when you serve God, God declares that sickness that come to cut short the days of many. Vitu ambavyo vinasababisha siku za watu wengi kuisha. The sicknesses of our days cut short the days of many. There are sicknesses that are programmed from the kingdom of darkness. Haya magonjwa adui ameyapanga, and they are meant to cut short the days of people. And why is it so? That you will not fulfill what God has planned for you. So there are sicknesses that when we serve God, we decree that it shall not come on our way. They are called the sicknesses of the Egyptians. They are barrenness. Barrenness hapa inaweza kuwa kutozalisha. Maisha ambayo ni magumu. Ukiguza kitu hakifanyi chochote. That thing will not be your portion. That in your days you will be a man and a woman of fruition. Your hands will reproduce and reproduce. Amen. There will be multiplication of God's blessing from your hands. And there are many generations that will be blessed from you. There are people seated here as the years Mungu amekupatia sahi, kuna watu wamebenefit kutoka kwa mikono yako wengi sana. Hata wengine wamekusahau, lakini mbingu hazijasahau. It is written in books. Praise the name of the Lord. Kwa sababu yako, wengine hata hawakujui, sio watu wa damu yako, lakini kwa sababu Mungu amekuwekea baraka, hizo baraka zimenufaisha wengi, na kwa sababu ya hiyo naye Mungu amekuwekea ulinzi, Mungu amekuwekea protection na unazalisha zaidi. Ndio sababu watu wakiwish kwamba uwe maskini, they are doing it for their own failure. You can never be, because you are already a covenant child. Hauwezi. There are people you cannot sit somewhere and say, I want this sickness upon. It's not possible, because they are under the covenant of God's word that they can never be barren, and their days will be fulfilled according to the numbers of heaven. So as much as you fight them, you are digging your own grave. You are digging your own grave. When you plan and dig hole, you will fall in yourself. There are people frustrated in life for trying to attack you. Mimi kama mchungaji nimeyaona haya hapa. Watu wanajaribu kupanga wanipige, inarudi na wapiga. Tena nitaenda niseme pole, kuja tuende. Tena nimwagie mafuta ya kuweza kutengeneza hiyo wound po. Na hiyo ndio Mungu. Amen. These are covenants that God has put upon his servants. And you cannot. Amen. Hata magonjwa gani aje, hata corona ije, hata nini ije. When you are serving God, you are under covenant. The Bible says he will fulfill the days on earth. May God fulfill your days on earth. As you stand to serve him, may God fulfill your days on earth in Jesus' name. Somebody say amen. Hallelujah. Hautakuwa among the victims of the people of your people and your kins in Jesus' name. Hallelujah. Somebody clap for Jesus for his goodness upon our life. So, kama Mungu amekupangia ni miaka 90, kama basi tuende kazi. Hapana stuka. And that is why when you are serving God, you have no fear.
Watu ambao wanaserve Mungu na they have a relationship with God hawaogopangi vifo because they don't fear death. They say like Paul, if it comes, it's even more profitable. So in that case, death has no power over them. Lakini kuna watu hapa, hey. Ama sitaki kuanza hii maneno ama? Eh? Hey, hey, nisaidie. Anything small. They think they will die. They fear dying because they have no good relationship with God. Number 6, when you serve God, there is honor and dignity that God puts on you. Honor and dignity. Now, it's outright. Let us read Proverbs 27:18. Proverbs 27:18. Proverbs 27:18 says, howsoever keeps the fig tree will eat its fruit, so is he who waits on his master will be honored. Praise the Lord. We can also read let's read 1 Peter 5:2. 1 Peter 5:2. The honor of the crown of glory. When you serve God, wakati unatumikia Mungu, He doesn't just reward you on earth. We saw that He will reward you 100% and also eternal life, isn't it? Here we see Paul writing to his son Peter and saying, shepherd the flock of God which is among you, serving as overseers, not by compulsion, but willingly, not for dishonest gain, but eagerly. Now, before you remove that scripture, wale watu ambao tunatumikia Mungu, learn something from this. Watu wengi tunatumikia Mungu with compulsion. Yani, ni kama ni force. Ni kama you are under some kind of force. Acha tu nifanye kwa sababu sitaki kukosana na apostle. Acha tu nifanye. You are not doing it with all your heart, knowing that you are doing it to a heavenly Father. You are not doing it willingly. Kuna watu you can see that they are serving God with compulsion. Hawatumii, hawaserve Mungu na moyo wao. Hiyo haiwezi, haihesabiwi kama baraka. If you serve God with kind of attitude, you are wasting your time. You better sit down. There is no blessing coming your way. Those who are blessed are those who serve God willingly. Moyo wao wamejitoa kutumikia Mungu. Whether they are rewarded or not, they don't care. They are here to serve God. Not with dishonest gain, but eagerly. Kuna watu pia wakati wanatumikia Mungu wanaangalia na nitapata nini. So they are always looking for vitu vyenye wanaweza pokea. The small benefits that they can get from serving God. Kama wewe unafanya kazi hivyo, just know hizo benefit is your reward. But the reward of God is not on you. You should serve God without being eager of what you receive, because your blessing is coming from the Lord. Hallelujah. Verse 3, the Bible says, nor as being lords over those entrusted on you, but being examples to the flock. Sasa wakati unatumikia Mungu na unakuwa a Lord master. Yani wewe ni kama slave pastor, yani a slave master. Unapiga watu micheledi. You misuse people. You order them, you do this and that. Yani God doesn't love it. God loves you to show mercy to them, sometimes to explain yourself to them, wakati mwingine to just ignore with love and pray for them so that you can be able to give them time to grow as God has given you also time to grow. Mungu hapendi uongozi ambao you become Lord. Mtu ambaye ni Lord over you is like your slave master. You know, slave masters are brutal. They are so bad. You make a small mistake, they hit you. They hit you as if you killed somebody. Yani they are these people who they don't want you to make mistakes. You are nothing to them. God wants you, the people He has entrusted you, you serve them with fear and trembling, understanding that they are also men and women and souls of God. Amen. Be a good example to them. I have always said to my leaders, a good example is the best ministry than what you say. Wakati unakuwa mfano mzuri na watu wangu ambao Mungu amewapatia nafasi, this is the call of God. Let us be good examples. The moment Mungu amekupa position, be a good example. Don't always be behaving like you are that person on the street when God has removed you on the street and has put you on a higher office. Behave according to the office God has put you in. Amen. Let's go to verse 4.
Verse 4 says, and when the chief shepherd appears, who is the chief shepherd? Who is the chief shepherd? Jesus Christ is the chief shepherd. He is the one who leads and every flock follows him. He's called the chief shepherd appears, and you will receive the crown of what? Of glory that does not fade away. Yani, unajua mpendwa, kama hujaifunzwa siku ambazo zinakuja, wale watu wamemtumikia Mungu kwa uaminifu mpaka mwisho wataekewa the crown ya utukufu. The service of God is faithfulness. Naweza kuwa na washirika kidogo but I'm faithful. Naweza kuwa na watu kidogo but I'm faithful. Katika kazi ambayo Mungu amekupatia, you need to be faithful in it. Na unapoenda mbele ya Bwana, your crown will be so much full of glitter. Yani ukipita, everybody will know that you served God faithfully in your days. You will not get the crown of glory vile unakujanga kwa ibada na unaboeka. Hata saa hivi vile nafunza, kuna mtu ameboeka. Shida yako ni nini? What do you want me to do for you? These are the teachings that will help your life. This is even greater than miracle. Yes, because they have eternal reward over your life. Are you with me? Kwa hivyo, huwezi kupata crown of glory kama unakaa tu. Get something to serve God with. Identify yourself somewhere. Je, mtu akakuuliza, what are you doing for giving of benefit? Unafanya nini ambayo inaleta mshahara katika ufalme wa Mungu? What can you say? Oh, I go to church. Oh, I give an offering. That is for every child. Every child goes to church. Every child gives tithe and offering. And when pastor is going for mission, they give money. But this kind of service is a sacrificial, committed, faithful service which you have decided to serve God forever until the day of your birth, your death. Praise the Lord. You have an appointment and a covenant with God to do it. Like me, somebody tell me that I will lose, nitaacha kuchunga kanisa ama nitaacha kuwa mtumishi wa Mungu. I don't think so. It is not possible for me. Because tayari nishafungwa na nimefungiwa lock. Siwezi rudi nyuma. Nikijaribu kurudi kumefungwa na kufuli ambazo haziwezi kufunguliwa na mwanadamu. It's not possible. So the only thing I can do to help myself is to move what? It's just to move forward. And moving forward means I need to continue serving. So that means kama kutakuja na kizuizi, afadhali hicho kizuizi kiangushwe, mimi niendelee kufanya nini? Kumtumikia Bwana. Just like you. Wakati Mungu amekuita kumtumikia, usiruhusu kizuizi kikuzuie. Na kama utaacha kizuizi kikuzuie, enda uliza ndugu Jona, atakuelezea story yake. Don't sometimes fast and pray to ask what is already explained in the scripture. Believe it. Fast and pray for other things. Maybe fast and pray that God may save your soul. Amen. The moment you refuse to serve God, everything will reject you. Kila kitu kinakukataa. Mpaka unanunua nguo ya 10,000 na mtu anafikiria umechukua hapa kwa mtumba. And somebody anapick nguo ya mtumba ya 500, anakaa smart mpaka unamuuliza, niambie penye ulinunua kwa duka gani? Anakuambia kuja nikupeleka. Anapeleka kwa mama. Hapa anasema mimi sinunuangi nguo za mtumba. But you are never smart. What is the problem? Go and talk to God. There is something you did. You refused to serve God. That is why problems are there. That is why your children hata hawakutii. Everything is just working against you. Oh, mimi nimefanyia nini? Go and sit and find out. You refuse to serve. You refuse to do what? Yeah. Kwa hivyo when you serve God, there is honor and dignity that you get. Wakati mwingine sisi wote tumetoka katika familia tofauti. What will you be without God? Who will be looking at you with anything? Yani wewe ungekuwa unaitwa nani? Who will be sitting there listening to somebody called Alex here? It is the Lord, the service to God that has attracted men. The Bible says, when you see me lifted, then I'll draw men. When God lifts you in service, he will draw honor from men to you. Amen. May you learn to serve God. I'll run through the rest quickly. Supernatural fruitfulness. We have read that in the book of Exodus 23, where in our longevity before the Lord, God will fulfill the number of our days. Service also, number 8, attracts anointing of God.
Na hapa ndio nataka kuuliza huyo mtu mwenye wewe ambaye huwa unaomba, Bwana, anoint me Lord, anoint me, anoint me with supernatural power. For what? For what? You don't go for evangelism. You don't come for prayer. You cannot go to visit the sick. Anoint me with anointing. For what? You don't visit the sick people to pray for them to be healed. God anoints somebody who is in service. Hauwezi kuwa promoted to a general if you are not in the army. Hauwezi kuwekewa mawe tatu ama nne if you are not in the service. You must be found in your place of service and they will be crowned. So if you are praying for anointing over your life, then ask, what anointing for what? Why should God anoint you when you always come on Sunday and sit there and after that you go home? Anoint you to go to the office? Anoint you for what? Turn to your neighbor and say, Pastor is asking, anointing ya nini? Yes. Ni ya nini? Have they answered you? When you serve God, you become advantageous in terms of God anointing you. Pastor Catherine will tell you when she goes out to preach, the anointing is so heavy on her. Hapa unaweza mdharau tu. Lakini when this woman stands on the altar out there, the power of God moves. Vile unanidharaungu. Tukuja nayo kwa crusade uone. You see how people who are broken legs walk. Si mliona? Eh? Yes. Na wewe unanidharaungu hapa tu. Nikisema kuja nikuombee headache yako unasema haitapona. Na tunaenda huku mguu yenye imekuwa broken inahiliwa hapo na hapo. HIV inapona kwa hii kanisa. Na wewe headache yako huwezi amini Mungu, sema wacha nitakunywa Panadol. Wewe kaa na Panadol na headache yako. Kaa. I can't force you to be healed. Eh? Bwana Yesu asifiwe. There is great potential of great wonders in this place. But it depends on how you come and the attitude you come towards me. Amen? When we go out for crusades, there are miracles God does. We have seen it. The anointing is not visible, but you see the outcome. It's not something you can touch, but you see the outcome of it. It's supernatural. Praise the name of the Lord. Yes. So, ni hivyo. We are called to believe Jesus. The Bible says, he who believes and confesses that Jesus is Lord. He who does what? Believes. The Bible says, and the Pharisees came to Jesus and say, where can we find you? Where can we locate the kingdom? Jesus said, the kingdom is not coming from the south. You cannot get it from the north. You cannot get it from the east and west. The kingdom now has come near in your hearts. The kingdom of God is here. By your heart believing God, by you moving and believing God by faith. Without faith, God can do nothing for you. By faith. When you serve God, God preserves you from danger. We have talked about that. God preserves you, which is like protection. His presence is always with you. When you are serving God, God directs you. He shows you the path to walk. He shows you the path to walk. 1 Samuel 3:9. God shows you the path to walk. Therefore, Eli said to Samuel, go lie down, and it shall be, if he calls, that you must say, speak, Lord, for your servant hears. So Samuel went and lay down in his peace, in his place. You see, when you serve God, God speaks. He shows you direction. He helps you to know what to do. But when you serve God, God protects you. He guides you. The word of the Lord is a lamp unto our feet and is a light unto our path. The word of God is a lamp. It guides us. It shows us the way. Wakati uko na neno la Mungu, God helps you. There are many things that would have troubled you. Kuna attacks, kuna hata mitego zingekushika. Lakini kwa sababu Mungu ako na wewe, God protects you from them. There are many things that have brought many down. But because God loves you and you are serving him, he protects you from them. Do you believe that? Amen. We talked about eternal reward. Now, quickly, I just want to say this, There are many things that hinder us to serve God. And I want to mention them quickly so that we can be able to understand. Temptation not to go far with God. Number one, vitu ambavyo vinazuia mtu kuserve Mungu. Number one, temptation not to go far with God. Exodus chapter 8 verse 27. We see Pharaoh telling them, go, but do not go very far. Exodus chapter 8 verse 27 to 28. We will go 3 days journey into the wilderness and sacrifice to the Lord our God as he will command us. And then verse 28 says, so Pharaoh said, I will let you go that you may sacrifice to the Lord your God in the wilderness. Only you shall not go very far away. Intercede for me. Kwa hivyo, wakati mwingine tunapotumikia Mungu, vitu ambavyo vinatuzuia is the temptation. Hutaki kuenda sana mbali. Yaani unataka tu kufanya vitu zako katika ile udogo wako. You don't want to go deeper. You don't want to go far. You fear going far with God. It's a temptation. It hinders your service with God. God will not want anybody who serve him in the same level every day. Mungu hapendi umtumikie katika kiwango kimoja tu kila siku. He wants you to grow, to go from levels to levels to levels. That is how God is. There is always an open door for you to enter and serve God on a higher rank. So there are people who fear to do that. And you may be one of those people. Hutaki kwenda mbali because you know you fear many things. You fear the sacrifice and all that. Number two, the things that hinder us serving God is the temptation to serve God without your loved ones. Wakati mwingine tunataka kutumikia Mungu, but hatutaki kutumikia Mungu na familia zetu. And hatutaki kutumikia Mungu na watoto wetu. We want to be just lone rangers. This is a bad temptation because our family members can pull you down. It is good wakati unaserve Mungu, try pray for your people, try pray for your children, pray for your husband, your wife, that they may also join you in the service of God. If you just go as a lone ranger katika ibada na Mungu, you'll find that a time will come, these people who have been ignoring can stand against you. Amen? You are tempted. Yani unataka, hata ukienda kwa familia yako, you don't share the gospel with other people. Unasema hii ni mambo yangu, hii ni mambo ya salvation, hawa wanaishi maisha yao, I don't care about them. Kwa hivyo uko pale unatumikia Mungu, lakini you don't involve your family, you don't involve your people, you don't see them. Ni vizuri kama wewe ni mtumishi wa Mungu kanisani, let your children also serve God. Let the people you stay with also serve God, so that you are in the same spirit. Somebody say amen. And if you find they are rigid, yani wanakataa, hawataki, pray for them. Pray that God will soften their heart to serve God. Tomorrow those people will be your strength. Na ukisoma Exodus chapter 10 verse 7 to 11, utaona Pharaoh anasema kwamba nendeni lakini muache watoto wenu, muache vitu vyenu, msiende na wao. That is the spirit of the enemy. Nendeni lakini acheni watoto wenu, msiende nao. The little ones, leave them. Your wives, leave them. Just go. Let the men go and sacrifice to the God. That is a temptation. Praise the Lord. Tafadhali kama unatumikia Mungu, ensure your children are also serving God. Try your best. Bring in your son, bring in your daughter. And it starts slowly by slowly kwa nyumba. Give them a chance to read the Bible. You are able to know the ability in them from the little age. Amen? Wakati mwingine ukishajua kipaji kiko kwa mtoto na uanze kumwombea mapema, hicho kipaji hakifi. Kuna umri mtoto anafika, kama hicho kipaji hakikuweza kupaliliwa, unapata hicho kipaji kinasambaratishwa. Unapata kwamba unless God helps this child, that gift will die. Sijui kama ninasema kitu. So si Mungu atusaidie. That temptation. Number 3, the temptation to serve God without a cost. Gharama. Exodus 10:24. Nafikiri Exodus hiyo 10:24, tukimbia 24 haraka. Alafu utanipatia Matthew 6:21. Then Pharaoh called Moses and said, go, serve the Lord. Only let your flocks, your herds be kept back. Let your little ones also go with you. Acha mali zenu zikae, lakini enda serve Mungu wako. Si watu wengi tuko hivyo hapa. Yaani, wacha ni serve Mungu, naenda kwa maombi, lakini pastor akianza mambo ya pesa, mambo ya kuleta at home, mambo ya kula hapa, mambo ya kuleta. There are many in this generation people who want to serve God, but they don't want to go at a cost. Wapendwa, nikiwaelezea gharama nimepitia, sijafanya kitu kikubwa mimi. Nikikompea na kile watu, gharama watu wamefanya kwa huduma ya Mungu, sijafanya kitu kikubwa, ni kidogo tu. Yaani kidogo tu, it's just a drop.
But I will tell you that where we are as a ministry, I have sacrificed many things. Amen. Kujitolea pesa, hata kuenda bank kuchukua loan for the sake of this ministry. Sometimes I'm paid some money. There is a time I was paid gratuity of 900,000. I built that toilet, that toilet you see there. Iliingia hivi na nikakuja nikajengea hiyo that washroom yote. It's possible. You pay a cost. Sometimes people come and say, wow, this church is beautiful. There is a cost. Wow, mitambo nayo, there is a cost. Na watu hawataki kutafuta Mungu mwenye hakuna kitu. Hata wewe ukiingia kanisani unaona tu taabu, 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 taabu. Unauliza, na Mungu wao ako wapi? Ah, taabu, taabu. Mpaka unakaa sasa wewe ndio kamungu kadogo kakutegemewa, unatoroka. You want to kuingia kanisani, hata wewe unaogopa. Unasema hapa hata kama nina mali acha nitulie. Kwa sababu mali yangu haitanisaidia hapa. There is a greater God here. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukiona hivi vitu vyote ni gharama. Na lazima tukimtumikia Mungu tukubali kugharimika. Gharama wakati mwingine inakuja hata katika time. Wakati mwingine unafaa ulale. Unasikia ni kama it's too much. Kukuja ka Friday service fasting. Hey, it's too much. Sometimes tukiita fasting chakula siku mbili tatu is too much. Service to God comes with a cost. The Bible says, he who wants to be my disciple must, number one, deny himself, carry his cross, and follow me daily, brothers. Carry the cross, deny yourself, and follow Jesus daily. It's a very serious transaction. Serious. Number 4, the temptation of comparing yourself with others. You compare yourself with others. Eh? Nataka kuwa kama nani? Nataka kuwa kama nani? 2 Corinthians 10:12. Eh? You cannot be others. There is a uniqueness of God upon you. So don't be tempted to want to be like others. Usianze kuwa hivyo. For we dare not class ourselves or compare ourselves with those who commend themselves. Tafadhali, ukimfanyia Mungu kazi, acha kujicompare na wengine. God has given you a special grace. Serve in that grace. And when you become comfortable with what God has given you, God will lift you. But if you want to occupy somebody's seat, unataka kuvaa kiatu ya mtu, nguo ya mtu, you'll be frustrated in ministry. You'll find that whatever you're trying is not working, but it's working for others. Those others are doing what God has made them to do. You are doing what is not yours. You are doing what others are doing. Don't compare yourself with others. Na hii temptation iko kwa watumishi wa Mungu wengi sana. Hata mimi kama mchungaji, I want my church to be like this, my ministry to be like this. I'm comparing. I want also to bring many things here. I want also to do like this. Kwa sababu niliona mtumishi wa Mungu ameweka nywele na mafuta inang'ara hivi. Nimeenda wanasema retouching. Wanafanyaje? Ile inakaanga hivi. Retouch. Glow? Blow out. Yaani mchungaji ameweka kajel. Eh? Alafu katai, alafu kandevu kamekuja hivi. Eh? Alafu kanini kamekuja hivi kamustache. Alafu hata preaching nabadilisha accent. Achana na mimi. Mimi niko na white hair, itabaki tu hivi. Na sipaki black or whatever. So I am myself. Amen? Yes. Don't want to do things like what others are doing. So that I also want to introduce here, receive, and then I say, vitambaa hivi mchukue. I lie to the people. I say, do this and do this so that people will come to church. No! Be yourself. As God has called you, operate in your ministry and the grace God has given you. And God himself will lift you. Amen? I would like to preach like many men of God. I would like to preach like many wonderful men of God. But even if I try, the grace they have is unique. It's not my grace. I like them. I love them. I sometimes there are things I borrow from them, but I must just maintain what God has given me. Because that is what will serve me. That is what will help me. The temptation number 5 of weariness in serving. Nobody appreciates me. Nobody notices me. Nobody pays me. Nimeserve kwa hii kanisa miaka mingi, nimepata nini?
Amen? So you become weary. Kuna wakati, there are people who used to serve here, and one of the parent came to me and say, huyu mchungaji wenu anaendesha tu gari, nyinyi kazi yenu ni kukua tu kanisani na yeye ndiye anakaa vizuri. Surely, wapendwa. Anafaa kuwa amekujengea nyumba, anafaa kuwa pia amekununulia gari, kwa sababu wewe ndio unafanya kazi mingi sana. Is that true? I also want to be like Apostle. I also want to drive a car. And I want to tell you, this car I'm driving is not your offering. Hata mahali tumefika vile kanisa liko hivyo wapendwa, you are offering God for the work of God here. And I thank God for the grace to serve him as I'm working. Amen? Yes. As I go to prepare my tents and sell them as I'm working, God has given me special grace to serve him too. By the time mtumishi wa Mungu mwenye anategemea offering zenu na tithes afike kiwango ambacho ya kununua gari haikwangi rahisi. Lazima afanye vituko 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 ndio muweze kutoa pesa. Kutoa tu sadaka mnunue gari, maneno mtatupia mchungaji. Mtamtusi, mtamwambia sasa yeye atakuwa anatembelea gari, sisi tukitembelea miguu, na mambo mengi na madharau mmejaa. Ati nimesimama hapa nasema mniletee chakula, bibi yangu hajakula nyama siku tatu. Never! Never! I will never be poor in Jesus' name. Never. Never sit in your house and expect me that I will be poor. Wewe ukiwa tajiri, nitakuwa tajiri zaidi. Nobody will undermine me. I'm serving a greater God. God called me on that level and is raising me to that level. Never. And I pray that you will also be the same. Amen? Yes. Usiangalie, oh, I've served God. Kanisani na kanisa mahali hatunakuja kwa expectation. Nikiserve hapa nitakuwa napewa hivi. Matao, thao. Nitakuwa napewa thao. It does not work. Never. Serve God with all your heart, with no expectation, and God will reward you. It is not easy to have an offering that can pay people in the church and still maintain the church and do the missions and do everything, unless there are people who are standing in and supporting the ministry. Sio rahisi sana. Many people think that because the church is big, pastor anakulanga offering kubwa. Ah, wapendwa. And you'll never see me twisting people here to give money on the altar. You give willingly to God. I will never twist people. Now, if you give 100,000, you will be taking a flight in 1 week's time. I will never do that. I will never do that. I will not trade this ministry to business. It is the work of God. Kwa hivyo unapofanyia Mungu kazi, please appreciate it. Don't let people appreciate you and complain. Weariness, umechoka. Kuna watu wengi wamefanyia Mungu kazi, wanafikiria by 5 years ningekuwa nimeenda hivi, ningekuwa nimekuwa hivi. They are weary. Hawakuji maombi sasa. Na sasa ukiacha kuja maombi, unataka kwenda wapi? Na penye umeenda umepata ngapi? Sitting in your house will not help you. You have committed yourself to serve God. Serve God up to the end of the age. Amen? Temptation of waiting for the perfect condition. I've talked about this before. You will never serve God because it's convenient for you. You are tempted to wait for a perfect condition for you to serve God. It will never happen. At you are waiting for some time, maybe utakuwa na time ya kumtumikia Mungu. Never. Serve God today. Serve God tomorrow. The time God has given you, continue serving Him in that capacity. Do your best, because tomorrow is not in your hand. It's in the hand of the Lord. So don't stop serving God today thinking that you'll have a perfect condition tomorrow. It will not work. Tomorrow may be another condition that will make it even harder for you to serve God. If you cannot serve God today because there is a condition you are facing, then even tomorrow it can be harder for you to serve God. Kwa hivyo katika kila hali uko nayo, serving God is a lifestyle, is a lifetime, is a commitment. Oh, Pastor, me, I do business, I do this and that.
Sasa nitafanyaje kazi? Nitawezaje kumtumikia Mungu? Please, there is always a way out. Mimi praise and worship naweza ingia aje sasa? Wanakuanga na practice. There is a way out. Have you come and talked to the leader and try to agree on how to go about it? There are people working who are doing it. They are here. Have a program and God will provide the grace. And you find that you are able to serve God as you do other things. Amen. And finally, the temptation of offense. Hapa ndio maneno iko. Ninapomaliza mahubiri yangu leo. Offense. People don't like me. They misrepresent me. Ananiongeleshaje? Hata si mimi nina bibi yangu kama yeye. Offense. Kama kuna roho iko karibu sana na kanisa na Wakristo, ni roho ya offense. Offense kwa Kiswahili ni makwazo. Makwazo. Wakristo wenzangu, kama kuna kitu itazuia Wakristo wengi kuona Mungu ni makwazo. Hata wewe vile umekaa hapa, kuna mtu umekwazika naye hapa, umsalamiangi na uko comfortable kabisa, na unaona uko kiroho, yani uko deep, uko deep. You are not deep, you are shallow. Makwazo. Yani kama kuna mahali kaneno kadogo kanaweza fanya Mkristo aache kuja kwa ibada ni kanisani. Ajaribu kurekebishwa kwamba hili ni baya. Katika ofisi boss anaweza shout at you, but you will not get offended. Hata utaona ni mbaya, utaambia sorry boss, na utaendelea na kesho bado you'll be smiling to your boss. But kanisani ukiambiwa hili ni mbaya, kwa roho nzuri, hautasalamia huyo ndugu, hautasalamia huyo mama. It will be now a war of go this side, I go this side. And you see this thing playing around the altar. Yani tuko full of ourselves. Actually, tunaweza fikiria tunajua Mungu ambapo hata hatujaanza kumjua. Wakristo wenzangu, tukae chini tusome neno liweze kutusaidia. Tunaweza fikiria tunajua Mungu, kumbe hatujui. Na ndio sababu katika miaka zako 10 still hata sahi neno ndogo linaweza kukukasirisha hata ukatae kuja kanisani. Na vile tulikuwa tunakuona kama wewe ni mtu umekomaa. Wakati mwingine katika historia yangu ya kutumikia Mungu naonanga vituko mpaka nashangaa sana. Mtu ana title mzuri, lakini neno ndogo linafanya anakasirika, ana react, anafanya kitu mpaka unasema we, kumbe tunafaa turudi tuokoke tena, tuambie Bwana tusamee. Tulifikiria wokovu pengine ni kitu kingine. Wapendwa, tuachane na makwazo. Watumishi wa Mungu, makwazo. Hakuna wakati utakaa kanisani ama hakuna kanisa hutakwazwa. Kwa kila kanisa utapata mtu wa kukukwaza tu. Na kuna watu hapa ni kama ni recipient ya kukwazwa. Yaani hapa amebeba watu 30 wenye wamemkwaza. Kwani wewe ni nani? Wewe ndio unakwazwanga tu. Unakumbuka 2023? Si apostle alinikwaza. Ilikumbuka 2024? Si huyo Pastor Catherine alinikwaza. Unakumbuka ule ndugu mwenye alikuwa anaimba kanisani alinikwaza. Si unakumbuka huyo mama mwenye anakuanga praise and worship huyo alinikwaza. Unakumbuka ule askari alinikwaza. We, shida yako ni nini? Na kama umekwazwa, si uwasamee, si uachilie. So after the service, kindly go and greet your enemy and tell them, can this enmity die? So that we can brothers and sisters. In the church, there are many enemies. They don't greet one another. They don't love one another. And they don't show love to one another. Makwazo, walikwazika, waliambiwa maneno, walifanyiwa kitendo. Mungu anataka tupone na makwazo haya. Don't expect a great preacher to come and preach for you to believe. This is what God is saying. He wants you to be healed from those offenses so that maisha yako yaendelee. Many of us are just going round and round. Ni kama ng'ombe imefungiwa tu kwa post, haisongi, because makwazo yamechukua nafasi ya maisha yako na moyo wako, na hata kama unaonekana unafanya activities fulani kanisani, you are going nowhere, because all those offenses means, an offense means you have refused to forgive somebody. And if you can't forgive the sins of others, God cannot forgive your sins. That means your prayer is continually hindered. Even if you pray and you have not forgiven others, how will God forgive your sins?
So it is difficult sometimes for us to resonate with the true word of God. Let us stand on our feet.